Habari kubwa katika gazeti la Uhuru imeandika ripoti maalum, watumiaji kope bandia hatarini kupata upofu.
Eh. Ndio.
Madaktari bingwa wa macho waeleza madhara ya kemikali zinazotumika kubandikia.
Eh.
Wamiliki wa saluni, wauzaji wadai ni biashara inayowajaza pesa nyingi kwa siku.
Eh.
Watumiaji wakiwemo wasanii maarufu wagawanyika kuhusu matumizi yake na faida.
Eh.
E bana, hii nusu nusu
Boko unajua zile kwanza.
nusu nusu. Na hii pia nakumbuka mkurugenzi wa Grace Products Limited Dr.
Eh. Ndio.
Elizabeth Kilili alishawahi kuzungumziaga hii, alishawahi kuzungumzaga kiafya pia, na bahati nzuri pia alikuwepo na daktari ambaye yeye alitoa shuhuda kuhusiana na hiki ambacho kimeandikwa kwenye gazeti la Uhuru leo, bwana kope bandia hatari.
Ndio. Ah, kiafya eh. Ndio. Eh bana, ili uone faida ya macho, wanasema waulize wale ambao wanavaa miwani.
Miwani.
Eh. Lakini hii ule urembo muda mwingine haya madude ni magumu kwanza.
Ulishawahi kukutana na mtu ambaye ana kope bandia hivi?
Ah, wengi. Ukutana naye mtaani lakini
Ulishawahi kuona jinsi gani yani macho yake jinsi yanavyo nani kope bandia?
anapiga wepa zile, unaona kabisa anapiga pa pa.
Na mara nyingi unajua wakuta hajatulia uje, yani muda wote zinafanya hivi yani.
Na hiyo zinamaliza. Azitulie. Ehe. Sasa na kwenye upepo huwa zina mwingine ana nani hivi.
Mzigo kushuka hivi. Anaziba hivi
Ehe. Sasa hapo nimesikia swala la vile vibandikio gundi hizo.
vibandikio. Sasa mimi habari mwanzoni nilivyoikamata hili gazeti nikaiangalia kwa ndani, ambao ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru ukweli daima imeshusha uje makala ndefu ambayo inaelezea hiyo uje ripoti maalum, watumiaji kope bandia hatarini kupata upofu.
Eh. Eh. Naam. Mm. Kuhusiana na hiyo. Eh. Kwa sababu zile inasemekana ukitumia muda mrefu zinamaliza hizi za Mungu. Eh, sasa wewe unakuwa huna kitu yani.
Unakuona kiwalaza cha kope yani.
Kiwaza cha kope. Sasa na wewe ukilala, ujue ukilala ndio kidogo unapumzika. Lakini sasa anayetoa huo uwepo anapigaje? Kama kope huna, kwa sababu yale utalala nayo yale ya mzungu lalinayo. Za Mungu lalinazo hauna. Uwepo anapigaje?
Hapo sasa uje kope ina muhimu sana.
Kabisa.
Tumejifundisha sayansi shuleni.
Naam.
Kope huwa ina muhimu sana kwenye macho. Cha kwanza, ili upate kuepukana na vumbi, uchafu uchafu mwingine, kope huwa zinasaidia kufumba macho hayo wakati ambapo vumbi linakuwa linakuja.
Kabisa. Yes. Eh. Eh. Kabisa.
Sasa wewe una kope, hilo jicho utafumba vipi?
Au hauna, unakuwa
Unataka ulale kama hujalala.
kama huja na kuna wale nani nyusi.
Walotinda.
Eh, mwingine kukoboa.
Bwana, urembo uje saa ingine inapoenda. Yaani urembo huwa ni mzuri, lakini kuna vitu inabidi uangalie.
Mm. Na mbeleni lazima uwe na madhara yake.
Sasa baadhi ya wasanii nimesoma, kuna msanii mmoja wapo ambao yeye ameandikwa humu, anaitwa Snura.
Eh. Kaandikwa humu. Mtaje sasa.
Yeye kasema, Snura Majanga, yeye kasema kwamba anatumia, lakini huwa hatumii zaidi ya masaa 8, na anapokuwepo anazitumia ni sehemu zile maalum, kama anapotokea kwenye majukwaa au anapotokea kwenye zile sehemu ambapo ameitwaitwa zile, ndo anakuwa amevaa kope hizo, na anapotumia muda huo tu anazitoa.
Ah, Snura Majanga. Eh. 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 Mm. Eh.
Lakini Isha Masauzi yeye kasema bwana, hizi ziko fresh, mimi natumia, na amesema
Eh. Mimi natumia ziko vizuri. Labda inatofautiana daraja tu.
iko amezungumza bwana.
Eh.
Unajua mtaalamu hapo.
Mwingine anavaa za shilingi kadhaa.
Yeye kasema kwamba yeye anazotumia ni OG, na hata gundi pia anazotumia.
Eh.
Unajua ni kwa sijajua kumbe zile kope hili zikae, unajua kuna gundi inatumika.
Eh. Lazima utie gundi.
She.
Zitakaa hivi hivi zile.
Wakutana na mtu amekuwekea super glue.
Unaweka super glue rafiki yangu.
Ila yote kwa yote, kwa ripoti hii ya madaktari, bwana, hii ni hatari.
Eh. Eh. Watu waepuke.
Sio vyema.
Na watu maarufu ndio wanapenda ili wakaonekane wana tofauti na wengine, basi wanatia huo mzigo.
Bwana, hii pati picha pale unakutana na mwanamke kucha za bandia ndefu hivi,
Eh. Eh. Huyo aoshi vyombo
alafu kope ndefu hizo zinapea hivi
zinapea hivi, anapiga wepa.
kama weipa vile, kama jini.
Ah. Ba tunapoelekea huku hatari huko.